Mtazamaji wa Global TV, leo tumepata nafasi ya kutembelea nyumbani kwa Mzee Elisha ambaye yeye kabla ya kuwa hivi kama tunavyomuona kuna maswahibu ambayo yalimpata, lakini ni moja kati ya wazee ambao walitumia ujana wao vizuri katika kulitumikia taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Heshima yako mzee wangu.
Nashukuru sana.
Mzee Elisha, watu wangependa kufahamu kwa nini uko hivi ulivyo.
Ndio. Niko hivi kwa sababu wakati naitumikia serikali nilipata matatizo ya kumwagiwa tindikali kule Mwanza, na nakumbuka ilikuwa mwaka 1998 mwezi Februari, na chanzo chake ni kubwa ni kwa sababu ya majukumu ambayo nilipewa wakati nikiwa makao makuu, kwamba natakiwa nipelekwe Mwanza kwenda kupambana na uvujaji wa mapato pamoja na uingizaji magendo. Sasa katika kutimiza majukumu ilitokea kwamba wafanyabiashara mbalimbali na watu mbalimbali hawakupenda ile operation ambayo tumeenda kuifanya. Kwa hiyo wakapanga mikakati namna ya kuhakikisha wanakwamisha ile operation. Na njia waliotumia ni kuhakikisha kwamba kama mimi ambaye nilikuwa mmoja wapo kuongoza ile jopo ile hiyo operation,
Kipindi hicho unafanya kazi TRA.
wakati ndio nafanya kazi TRA kwenye kitengo cha Tax Audit Investigation kanda ya Mwanza.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wakaweka mbinu.
Wakapanga mikakati, wakaweka mbinu sasa kwa namna ya kuhakikisha kwamba ile operation wanakwamisha kwa njia moja nyingine, au wanaweka uoga, yani kuweka uoga fulani ili tushindwe kufanya ile operation.
Okay, na siku ambayo hilo tukio linakupata ilikuwa ni siku gani na ulikuwa unatokea wapi au unafanya nini?
Nilikuwa kwenye matembezi. Sasa katika matembezi yangu nilikuwa nao walishaniona tayari. Naona, kwa hiyo wakamtuma mtu akae karibu na jetini. Kwa hiyo hiyo nyumba ambayo alikuwa anakaa sehemu ya Kirumba. Ilikuwa mtaa Kirumba karibu na uwanja wa CCM Kirumba, ile eneo.
Kwa hiyo ilikuwa ni nyumbani au ulikuwa ni wakati wa mchana?
Ilikuwa nyumbani usiku. Ilikuwa wakati wa usiku narudi nyumbani.
Kwa hiyo wakati unashuka kwenye gari au wakati una
Hapana, yani nilikuwa kwenye matembezi, nilikuwa natembea kwa mguu. Sasa walivyoniona mimi natoka, sasa kuna mtu walishamweka karibu na jetini pale. Naona. Sasa wakati narudi, in fact yule mtu nilimuona, lakini nikawa na wasiwasi. Yaani alikuwa mtu amesimama tu pembeni. Naona, lakini nikamtilia shaka. Sasa nilipomtilia shaka, nikasema kwa hiyo nitangulie kwenda yani wahi nyumbani, kwa sababu kulikuwa na jeti na mlango mdogo wa kupita. Kwa hiyo mdogo mlango siku zote unakuwa wazi. Lakini siku ilivyoenda ulikuwa umefungwa.
Okay.
Na kulikuwa na kijana mmoja ambaye tulimwajiri kwamba kama kijana wa kazi kwenye nyumba. Naona? Sasa nilipokuta ule mlango umefungwa sasa, kwa sababu nitegemea kwamba ningeingia direct moja kwa moja ndani. Alafu bahati mbaya tena sikugeuka nyuma nikaangalia, je, yule mtu ambaye nilimuona, yeye ni huyo huyo au ni mwingine? Naona? Sasa nilikuta mlango umefungwa sasa, nikawa nabisha mlango, yani na kama nagonga mlango. Naona? Sasa wakati nasubiri mlango ufunguliwe sasa, akaja mtu nyuma yangu sasa. Akaniita, "Kombe vipi?" Naona? Sasa kuniambia kombe vipi sasa, ile inageuza kichwa sasa. Na ile kumwagia tindikali.
I see.
Naona? Ndio sababu nakuta kwamba nimeipata sasa eneo la kichwa.
La kichwa.
Ikashuka hivi. Sasa ile ilikuwa na moto sana. Yaani kama mtu kichwa kimewashwa nani, kimewashwa kibiriti. Kwa hiyo nikapiga kelele sana. Naona?
Pole sana.
Naona nilikuwa nimevaa tracksuit kama hii hapa, nikaivua, nikaitupa. Na hapo mbele ile nyumba kulikuwa kama kiwanja fulani kilikuwa kitupu, yani kulikuwa na maji, mvua imenyesha, kilikuwa kama na madimbwi hivi. Nikaanguka. Sasa ile nikainamisha kichwa kwenye maji hivi, ni kama mtu aliweka chips, yani kwenye chips kwenye mafuta. Unaona? Sasa ndio watu wakaja pale kuja mara kunisaidia sasa.
Usaidie.
Sasa nikakuta ishatupa tracksuit. Sasa yani nalia tu jamani, naungua na kufa naungua, kichwa kinawaka moto hivi. Unaona? Sasa ndio wakanichukua pale wakanipewa kwenye kliniki fulani hivi. Kliniki wakawa na goma goma pale, Wafanya biashara wote wa Mwanza walikuja hospitali. Yaani wafanyakazi wangu walikuja kupata taarifa zimeumia saa 4. Wafanya biashara wote wako hospitali.
Kwa wafanyabiashara walikuwa wa kwanza kupata taarifa kuliko wafanyakazi wenzako. Unahisi ni kwa sababu gani?
Sasa ndio walikuwa na hiyo mission ndio walitengeneza wao.
Okay, kwa hiyo walikuwa wanajua kinachoendelea.
Kinachoendelea. Yaani kuja kuhakikisha je, ni kweli?
Kwa hiyo ungepewa nafasi ya kusema au ya kupewa nafasi ya kuhisi waliohusika na tukio hili mara ya kwanza kabisa, ungewataja wao?
Kwa sababu nini? Issue kwamba sio kwa taja. Polisi walikuja ndio wape hizo taarifa kwamba wahusika ni 1 2 3 4 5. Naona? Sasa polisi wao walipokaa muda wote walisema kwamba ule ushahidi, yani kwamba hakuna ushahidi wa kutosha.
Kwamba ni wafanyabiashara.
Ehe, unaona? Alafu pili issue ilienda mpaka bungeni. Ilikuwa discuss mpaka bungeni wakati huo.
Okay.
Ilienda mpaka bungeni.
Bunge la mwaka 1998.
Hapana. Ilikuwa ilizungumzwa kwenye 98, lakini nakumbuka nilihojiwa 20 mwaka 2000 nilihojiwa na kamati ya bunge kuhusu hatima yangu nini.
Okay.
Naona kamati ya bunge ilinihoji.
Okay, tunaona baada ya kupata hiyo huduma ya kwanza, baada ya kutoka Bugando waliweza kukidhi kukuhudumia hadi ukapona au bado?
Hapana, baada ya mimi kuomba nihamishwe, hiyo kesho yake nikaletwa KCMC. Kwa KCMC sasa, nilipoletwa KCMC sasa walivyocheki macho wakakuta macho yako haja bado naona kwa mbali, lakini sasa ikawa nimeharibika sana kichwa, sehemu yote ilikuwa imeharibika sana hii.
Yeah.
Kwa hiyo all sasa nikawa nimelazwa sasa nani na KCMC kuanzia Februari. Naona nikafanya matibabu pale ya kuponyesha vidonda alafu pamoja na macho. Lakini ilipofika mwezi Machi wakaniambia jicho la kushoto lishakufa kabisa. Na haliwezi tena kuona.
Pole sana.
Kwa hiyo likabakia ili jicho moja ambayo walikuwa wanapambana nalo na kulijaribu kuliokoa. Kwa hiyo nimekaa KCMC kuanzia Februari mpaka mwezi wa 11. Niko hospitali tu.
Mwezi wa 11 mwaka 2000 mwaka 98.
Mimi 98. Ehe.
Yeah.
Kwa hiyo wakafanya mpango kwamba wanipeleke nani Uingereza kwenda kufanya nani kwenda kuliokoa hili jicho kwa gharama za serikali.
Kwa gharama za serikali.
Kwa hiyo nikaenda Uingereza Novemba 1998, nikarudi Julai 2099. Unaona? Na kule nilifanyiwa karibu operation karibu 16.
Pole.
Kwa sababu hii jamaa hii hapa hii ni mpya.
Ni kweli.
Unaona? Hii hapa ni mpya. Unaona? Hii huko alikata kwenye mikono hii. Kwa hiyo hii hapa ni hii hapa.
Okay. Okay.
Unaona? Hii hapa imetoka kwenye kiuno.
Kwenye kiuno.
Unaona? Alafu kule kufanyia operation kuna wengine walikata wakaweka ikagoma. Unaona? Walikata hapa ikagoma. Ulivyogoma sasa ikabidi wadushe tena theater, wanikate tena hapa. Kwa hiyo naamka asubuhi una kidonda hapa, una kidonda hapa, una kidonda hapa.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Lakini nashukuru Mungu kwamba nilikuwa napona haraka sana.
Okay.
Nilikuwa napona haraka sana.
Baada ya kurudi nchini baada ya matibabu ikawaje?
Baada ya kurudi nchini sasa nikarudi tena KCMC kwa sababu jicho baada ya kunipa kuniweka condo draft mpya kule ilivyofika huko ikawa inaleta shida. Kwa hiyo nikaanza tena KCMC miezi mitatu kushughulikia tu jicho. Nikashindikana tena nikapelekwa CCBRT Dar es Salaam pale mwaka 2001. Unaona? Kwa hiyo nimeendelea CCBRT na matibabu ya jicho. Lakini baada ya kutoka nilivyotoka Ulaya 99 ile mwaka 2000 walikaa kikao ofisini. Unaona? Wakaniita wakaniambia kwamba wanataka kuniachisha kazi. Nikaambia sasa mnataka kuniachisha kazi? Mimi nishakuwa ni mlemavu wa macho, si ndio? Au sitaanza labda kuona vizuri. Nikaambia kwamba okay, kama unataka kama uniachisha kazi, mimi naenda wapi? Pili nikaambia sasa mimi nimepata ulemavu wa macho, lakini sinaweza kufanya kazi nyingine. Naona? Lakini wale walikuwa ofisini kipindi hicho, sasa walikuwa ofisini hiyo issue hakushughulikia. Kwa hiyo akaamua kuniachisha kazi.
Kwa hiyo kuna uwezekano ile mbinu ya wafanyabiashara iliendelea kutia nguvu katika wewe kuachishwa kazi, au unahisi ulikuwa unastahili kuachishwa kazi wakati ule?
Kwa sababu kanuni ya katiba inasema hivi, watu walemavu si wana haki ya kupata kazi.
Ya wanawake.
Na mimi nilichoumia sio kwamba nimeshindwa kufanya kazi, hapana. Nilipata ulemavu wa macho.
Na wakati ule au wakati huu pia unaamini kwamba kutokana na kazi za TRA kitengo gani ambacho kutokana na ulemavu wako ungekuwa na uwezo bado wa kufanya kazi hapo?
Kuna vyombo vya mawasiliano, hiyo vyombo ya ile response ya mawasiliano. Kwa mfano department yetu ya ilikuwa ya upelelezi ile, kuna ile mawasiliano, kuna radio calls, kuna masuala ya simu. Watu wanafanya walemavu kwa sababu mpaka sasa hivi natumia simu.
Okay. Na unapozungumzia kuhusiana na umri wa kustaafu, wangekuwa hawajakufukuza, hawajakutoa kazini, bado umri wako unastahili kuwepo kazini hadi sasa.
Mpaka sasa hivi bado na miaka almost kama miaka 3 sasa hivi ya kustaafu.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba bado hitaji lako kama ukipata nafasi ya kurudi kazini unaweza ukafanya kazi.
Iwezekana kufanya kazi upo, lakini sasa inategemea sasa miaka nimebakiza almost miaka 3 ya kustaafu sasa hivi. Yeah.
Kwa hiyo unahisi ya kutendewa haki kipindi kile wanachokutoa.
Hapana, sikutendewa kwa sababu gani? Mimi walikuwa najua wao walinipa kazi kwa sababu hata document nazo za kunipa kazi kwamba unaenda kufanya kazi moja, mbili, tatu, na nikazifanya zile kazi. Na hata kama ukiuliza watu wa Mwanza hiyo wanaelewa vizuri hiyo kitu.
Na data zipo za kutosha kama zitakuwa ziko ofisini. Collection ilipanda sana wakati nimeenda Mwanza ya mapato.
Okay.
Unaona? Na kuna operation nimefanya Mwanza kubwa ambazo walikuwa wanaenda baharini, walikuwa hawapati hata mzigo hata siku moja. Naona? Lakini niliweza nikakamata mashua tatu za mafuta, zingine za bati na kila kitu. Alafu pili, bandarini pale watu ilikuwa nakuja meli, kama meli zinapiga mzigo lakini hazilipi kodi. Naona? Na issue reaction kubwa ilitokea kwa sababu ilikuja meli mbili kubwa, moja inaitwa Uhuru ya Kenya na Tanzania. Na ilikuja one day before hawajafunga Ramadhani, kabla sikukuu ya Ramadhani. Na ilikuwa imejaza mzigo.
Okay.
Naona? Sasa nilipopata ile taarifa, wakati ile taarifa, naona walizungumza na wenzangu, wakanicontact mimi, lakini mimi nikakataa hiyo biashara.
Ukataa kupata rushwa ili mzigo uingie kimagendo.
Hiyo biashara, unaona?
Yeah.
Kwa hiyo nikachukua wenzangu nikaenda kuongoza ile operation ya kushusha ile mizigo yote kwenye zile meli. 2 days.
Okay.
Unaona? Na data za railway pale magodani yale ya railway hajawahi kujaa mzigo hata siku moja.
Okay.
La siku ile ilijaza mzigo. Naona? Na ule mzigo walikuwa na plan kutoka kama kuna document fulani TRA ilikuwa inaitwa F88. Yani baggage assessment form, zile ambazo ni mzigo wa kawaida tu. Kwa mfano mtu unatoka nje, kuna ile mzigo mdogo mdogo, kuna document fulani unafanyia assessment. Sasa walikuwa wanatoka kwa design hiyo, sio kwa ile document za ambazo ni proper za kutengeneza. Na walikuwa wanatengeneza document za kutoka kwa ilikuwa izidi milioni 3. Na ule mzigo ulikuwa na milioni 70.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo nikauditeni wote. Sasa baada ya kudetain ule mzigo wote sasa, na meli zote zilikuwa zije kuleta mafuta bandarini pale.
Okay.
Kuna boti za mafuta, kuna boti fulani za mafuta. Acha hizi meli kubwa, kuna meli kubwa na boti fulani za mafuta.
Kwa hiyo hizo juhudi za wewe kupambana na hivyo vitendo ambavyo vilikuwa kinyume na uadilifu wa utumishi wa umma ndio kidogo unahisi vilileta shida.
Na ndio sababu kubwa ndio ileta hiyo.
Sasa hivi tuna Okay.
Kufanya kazi yake inavyotakiwa. Unaona?
Kwa hitaji lako sasa.
Kwa hiyo nikaamua kwamba serikali ikaangalia system ya kwamba wakada TRA kwamba huyu mtu alifanya nini TRA na alipata matatizo kama mpaka haya na ameshashindwa kazi anzia mwaka 2001, naona mpaka leo, na akatubu familia yake ilikuwa ndogo, ana survive vipi? Ana survive vipi? Kwa sababu pesa ambayo tunalipa ni ndogo sana kwa mwezi.
Okay.
Unaona? Kwa sababu pesa ndio ulikuwa unalipa msingi, hizo wamepandisha ni unalipa laki. Sasa laki kwa matumizi ya siku unafanyaje?
Na by the way ulikuwa mzalendo kwa nchi. Kwa kilio hichi kimfikie nani? Waziri Mkuu, Rais au watu wa TRA?
Ni kwamba yani ni kwamba ukifikia rais wetu ambaye yeye ni ambaye anapambana na wanyonge, angalie sasa wanyonge wa njia ambao wamejaribu kupambana, au wale watu walijitahidi kupambana wakati huo, lakini support haikuwa kubwa. Aone kwamba hii system kwa maana kwamba hii vita tushaanza, kuna wengine tulianza siku nyingi wakaumizwa, naona na mpaka leo wanaugulia maumivu mpaka leo. Kwa hiyo kama ameweza kutunza wengine, na angalia upande mwingine, angalia wale watu waliojitahidi kupambana na masuala ya kodi na masuala ya rushwa yaliyoko nyuma, kwamba anafikiaje kwa hali ya sasa, kwa jinsi maisha yao tunaishi sasa hivi.
Okay, mimi nashukuru na nakupongeza kwa juhudi zako zote katika kukuza uchumi wa nchi na kuwa mzalendo. Naamini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa anatutazama sasa hivi kupitia Global TV, lakini pia wasaidizi wake wanaweza wakamfikishia hizi salamu. Naomba utaje jina lako vizuri na cheo chako wakati unafanya kazi, lakini pia na mawasiliano yako ili iwe rahisi wao kama serikali kuwasiliana na wewe moja kwa moja.
Mimi kwa jina naitwa Elisha John Kombe. Wakati nafanya kazi TRA nilikuwa nashughulikia kitengo cha upelelezi na ukwepaji wa kodi. Na nikanda.
Mtazamaji wa Global TV, tunamshukuru sana Mzee Elisha Kombe kwa uzalendo wake katika nchi, lakini pia ametupa funzo. Lakini pia zaidi, sio lazima serikali, kama wewe unahisi una chochote ambacho unaweza ukampatia Mzee Elisha kwa ajili ya kusukuma maisha yake na yeye ajione kwamba mchango wake kwenye taifa hili ulikuwa una thamani sana sana sana. Naomba ufanye hivyo kwa mawasiliano ambao amekupatia. Mimi ni Korumba wa Global TV.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha Kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa.
Alright. Naitwa Singo Mtambalike, Rich Rich, the gentleman number one. Unaangalia Global TV number one.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.